Msilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu. Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Sio jambo rahisi sana. Mtu amekutendea mabaya kabisa, amekufanya ufukuzwe kazi, pengine amekufanya biashara yako iporomoke, amekufanya elimu mabaya kila namna, ushuke chini, amekufanya udharauliwe kabisa katika jamii, usiwe kitu chochote. Biblia inasema usilipe kisasi, ushinde ubaya kwa wema. Ili katika mwili si rahisi, kwa sababu mwili unakupeleka huko unakovuta. Usiachilie, lipa kisasi nawe. Ili unahitaji neema ya Mungu ndani, kazi ya neema ya Mungu ndani ya moyo wa mwanadamu ili uweze kuachilia. Kwa hiyo nani mwenye neno la mwisho katika maisha? Kila mmoja katika nyakati tofauti na mshindi tulishataka kulipa kisasi. Yamkini hata sasa ndani ya moyo wako unataka kulipa kisasi, nataka ndugu yako yamkute mabaya. Ukisikia neno la Mungu leo linasema, nani mwenye neno la mwisho ndani yako? Ni kisasi au ni Roho Mtakatifu? Bwana Yesu asifiwe sana. Wiki iliyopita tulisema unapomsamehe mtu haina maana kwamba huyo mtu hana makosa, haina maana huyo mtu hajakuumiza, haina maana kwamba aendelee kuendelea kufanya ule ubaya huo huo. Hapana, kusamehe kwanza kunakufungulia milango wewe ndani yako, alafu kunamruhusu Mungu aweze kuingilia kati. Na Mungu alivyo ajabu, huwa anamtengeneza yule awe mwema zaidi. Ndio furaha yake watu waitikie toba. Maana katika neno linasema hasira ya mwanadamu haitendi haki, inatafuta kisasi. Waefeso 4:31 na 32 anasema uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Mtu anapokuwa Roho Mtakatifu ndio neno la mwisho. Hata anapoumizwa anasema Roho Mtakatifu, nimeumizwa, lakini nimeamua kuachilia. Sio kwamba utaumia, utaumia, lakini Roho Mtakatifu ndio neno la mwisho. Kwa kweli ndani yangu nimesikia kukasirika, hasira imekuja, lakini haitanifanya hasira iweze kuniendesha katika maamuzi yangu, katika tabia zangu, asibadilishe tabia, iweke uchungu. Roho Mtakatifu ndio atakuwa ni neno la mwisho. Ambia Roho Mtakatifu, kweli nimeumia, lakini wewe ndio neno la mwisho. Naachilia, nasamehe. Sababu haya ndio mambo ambayo tunaishi, tunakutana na watu ndani ya hapa katika jamii na nje ya kila siku. Uchungu ni sehemu ambayo karibu, kukasirikana ni sehemu ambayo karibu, makiburi na majivuno ni sehemu ambayo karibu, kutaka kulipa kisasi ni sehemu ambayo karibu. Leo tunajifunza namna ya kuishi ili Roho Mtakatifu awe kwenye neno la mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine unakuta sasa kuna hali ya kujitukuza. Jamani, si unajua maana ya kujitukuza? Kujitukuza ni sauti ya mwili ya ndani ambayo inataka kujiinua, inataka kuonekana, inataka kutambulika, inataka kusifiwa, inataka kuonekana iko juu zaidi ya wengine. Katika mambo yote mwili unataka mtu anapofanya jambo lolote, Mwili unataka kutambulika, na bahati mbaya sana kwa sasa imeingia mpaka katika huduma. Naposema huduma, jamii, sio wachungaji peke yake, sio maaskofu peke yake. Huduma ziko nyingi, kila mmoja na huduma yake mbalimbali. Wewe ni mwimbaji ni huduma, wewe ni mwinjilisti ni huduma, wewe ni mwana maombi ni huduma. Kila mmoja kwa namna Mungu alivyomuita. Hakuna mtu asiyekuwa na huduma, wote ni mwili wa Kristo katika viungo vingi. Kujitukuza. Mwili unapotaka kujitukuza kwa jambo lolote, Roho Mtakatifu anasema usijitukuze, mnyenyekee Mungu, mnyenyekee Mungu. Kujitukuza kumeenda mbali sana mpaka ambako watu tunataka huduma ndio ichukue nafasi ya Yesu. Mtu anataka kutambulika, mtu anataka kujulikana. Natoa tu mfano, unakuta wewe ni mwimbaji na sauti nzuri kweli kweli, yaani ukiimba hapa kila mmoja. Sasa imefika hatua hata watu wanaanza kukuamini, kukutegemea, na bado unaweza ukaanza sasa, tuone tuone. Siku bahati mbaya umetokea ujaja, nataka wewe makusudi tu waone, kujiinua ili watu waone mimi ni bora zaidi. Wewe unapiga kinanda, natoa mfano, amina, sina maana hiyo, na wote wanakutegemea, hakuna mwingine, ni wewe tu. Unaweza ukasema makusudi tuone, ili watambue na mimi uwepo wangu upo, watambue kwamba Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mmoja kwa namna yake tofauti tofauti. Kutaka kujulikana kupita jina la Yesu. Katika huduma zetu ambazo zinazokuwepo, zisipite kumpita Yesu. Huduma zozote zile zikiwa kubwa kuliko Yesu, iwe ni dhehebu, kuna madhehebu ni makubwa kuliko Yesu. Kuna mtu huduma yako ni kubwa kuliko Yesu. Waimbaji wengi walianza vizuri, walianza na Mungu katika hali ya unyenyekevu. Angalia nyimbo zao za mwanzo mwanzo, lakini baadaye wanakuwa ni wakubwa kuliko Yesu. Wahubiri wengi walianza vizuri, lakini baadaye wanakuwa ni wakubwa kuliko Yesu. Tujifunze kitu katika Roho Mtakatifu. Alisema nini Roho Mtakatifu? Yohana 14, 16:14 alisema, alikuwa anamwambia habari za Roho Mtakatifu kwamba huyu Roho Mtakatifu ndiye atakaye hatajitukuza mwenyewe, atachukua yale ya kwangu na kuwapesheni ninyi. Sasa ikiwa huyu Roho Mtakatifu aliyoko ndani yako, aliyoko ndani yangu, hawezi kujitukuza yeye, atamtukuza Yesu. Roho Mtakatifu huyu, ikiwa Roho Mtakatifu hawezi kujitukuza yeye, Roho Mtakatifu si Mungu jamani, si Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu ambaye yuko ndani yetu, ambaye huyo tunataka atutawale ili tuwe na matokeo, tuwe na uzima. Bila yeye hakuna njia nyingine. Ikiwa huyo tunataka, ikiwa yeye mwenyewe hawezi kujitukuza, anamtukuza Yesu. Wewe ambaye unataka kutawala, unataka kujitukuza kuliko Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa kunakuwa kuna mapigano, kuna mashindano kati ya mwili na roho. Mwili unasema watu wakutambue, watakujuaje? Mwili unakuvuta, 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 unakuta unafanya matendo ya mwili. Imetokea tu kwa bahati mbaya, labda mtu katikati ya watu kaongea neno fulani hapa katika vikao vyetu hivi tulipo, lakini inaendelea kuanzia kwenye vikao, Unaweza ukachangia pointi fulani, lakini mtu akaishusha kabisa akakuonyesha, lakini Mungu anakutengeneza. Yote katika Mungu kutengeneza, Mungu anakuwa anaruhusu, sio kwamba hauna kibali, kila Mungu anaruhusu. Mwili unaanza kusema usikubali. Kwani amekuonaje? Alafu unaanza kumwangalia chini mpaka juu. Mbona mimi ni bora kuliko yeye? Unamtazama juu mpaka chini. Mwili unaanza kukupa dosari, halafu unaanza kukupa sifa za kwako za kuonyesha wewe ni bora kuliko. Mwili unashindana ndani. Roho Mtakatifu yuko pembeni, akwambia mwanangu, achilia tu, nyenyekea. Roho Mtakatifu siku zote atakuelekeza katika mapenzi ya Mungu ndani yako. Kila mmoja hapa tunapitia. Nani mwenye neno la mwisho? Ni mwili, ni Roho Mtakatifu. Ukiingia tu katika mtego ndani yako, ukaupa utukufu nafasi, tayari mwenye neno la mwisho hapo sio Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio Roho Mtakatifu. Muinue Yesu, muinue Yesu. Roho Mtakatifu, muinue Yesu. Nyenyekea tu mwanangu, kubali kushushwa. Lakini mwili unasema usikubali. Yeye ni nani kwanza? Bwana Yesu asifiwe sana. Yakobo 4 mstari wa 6 anasema Mungu apinga jikwazao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Hili ni andiko ambalo ni zito sana ndani, ambalo linaashiria kwamba si tu kwamba Mungu atawapa neema wale wanaonyenyekea, bali Mungu atawapinga wale ambao wako upande wa kiburi. Kwa sasa unakuwa upande wa adui wa Mungu. Nani mwenye maamuzi, neno la mwisho? Wakati ambako umeshushwa, umedharauliwa, nani mwenye maamuzi ya mwisho? Unataka kujiinua uonekane kwamba unataka kujionyesha, je, kwamba wewe hauko pale, hauko chini, uko juu. Roho Mtakatifu anasema nyenyekea. Sitaki kujitukuza, sitaki huduma yangu iwe juu ya Yesu, iwe kubwa kuliko Yesu. Sitaki uimbaji wangu uwe zaidi ya Yesu. Sitaki huduma yoyote ile iwe zaidi ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vita nyingine ambayo sasa nyingine mapenzi yako, matakwa yako. Tuna mapenzi yetu, si ndivyo? Tuna mapenzi ya Mungu na mapenzi ya kwako mwenyewe. Mara nyingi mwili unasema fanya mapenzi yako. Tunaposema mapenzi yako ni kile ambapo unajua Mungu anataka ufanye kitu fulani, unajua kabisa katika akili yako neno la Mungu linakuongoza. Umesoma maandiko, limeingia ndani yako, limekuwa nuru. Unajua kabisa nini cha kufanya, nini yaliyo mapenzi ya Mungu, lakini bado ukaamua kabisa kufanya tofauti na mapenzi ya Mungu. Nani mwenye maamuzi ya neno la mwisho? Hapo ndipo mapenzi ya mwanadamu yanapopambana na mapenzi ya Mungu ndani ya moyo wako. Kwa katika moyo wa Mungu kunakuwa kuna mapambano. Na mapenzi ya Mungu na mapenzi yako. Mapenzi ya Mungu, unajua kabisa mapenzi ya Mungu ni yapi. Unajua kabisa natakiwa niende kwenye maombi. Si mapenzi ya Mungu hayo, lakini mapenzi mwili unakwambia silala tu, umechoka, sipumzika tu. Yesu anasema kesheni mkiomba. Imempasa mwanadamu kuomba kila siku. Na unajua kabisa Yesu alikuwa anaomba kila siku alipokuwa katika mwili. Kila siku. Maana alienda mlimani anaomba, Yuko hekaluni anaomba. Unajua hata mitume wale kanisa la kwanza ndipo waliweka mfano mfumo ulikuwa ni maombi. Najua kabisa walikuwa wakijifunza kudumu katika maombi, katika neno na katika ushirika. Mungu anakuambia sipumzika tu. Utakuja Jumapili ndio unakuja kwa kujisikia, siku unakuja siku wa mwisho. Mimi nasema sipumzika tu. Na unajua kabisa kwamba ni mapenzi ya Mungu, neno la Mungu wala siache kukusanyika kama ilivyo desturi. Unaamua kutii mapenzi yako na mapenzi ya Mungu. Unaamua kutii mapenzi yako, unaacha mapenzi ya Mungu. Roho Mtakatifu anakuambia mwanangu, mapenzi ya Mungu ni sahihi zaidi kuliko mapenzi yako. Hii ndani yako anaanza kukuambia, unasikia si mpaka usikie sauti, lakini ile amani ya ndani unaanza hukumu ile ndani. Roho Mtakatifu anaanza kuiachia ndani yako, unasikia kauzuri ndani, lakini unakakamaa mapenzi yako. Unataka kufurahisha mwili, mapenzi yako. Nani mwenye neno la mwisho? Nani mwenye neno la mwisho? Nani mwenye neno la mwisho? Roho Mtakatifu anakuambia tafuta mapenzi ya Baba. Mwili unakwambia haya ni maisha yako, haya ni maisha yako, ni maamuzi yako. Mwili unakwambia tafuta furaha, muhimu tu moyo wako uwe na furaha. Wengine mpaka wametunga mpaka wimbo wanasema, yaani maana uwe na furaha, moyo uwe na furaha, chochote tukifanya uwe na moyo na furaha. Haijalishi mapenzi yako nje ya mapenzi ya Mungu. Nani mwenye neno la mwisho kati yako, ndani yako? Nani mwenye neno la mwisho? Nani mwenye neno la mwisho? Tafuta mapenzi ya Baba. Jambo lolote lazima uanze kujiuliza, je, hili jambo nitakalofanya linampendeza Mungu? Hata kama halikupendezi wewe, hata kama litakuumiza, hata kama litakuachia baadhi ya haki fulani, lakini maadamu liko nje ya mapenzi ya Mungu, achana nalo. Mapenzi ya Mungu ni bora kuliko mapenzi yako, hata kama ni bora machoni pako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano wa Yesu mwenyewe, unakumbuka alipokuwa pale bustani ya Getsemani. Soma Luka ile 22 mstari wa 42, anasema walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Lakini si mapenzi yangu. Wakati yuko katika ziki kuu, anaona msalaba, anaona dhambi za ulimwengu, anaenda kuzibeba, anaona kinachofuata, anajua kinachokuja. Mapenzi yake pale Yesu ilikuwa kile kikombe kimepike, lakini katika yale mapenzi yalikuwa yanapingana mapenzi ya Mungu. Ndani mwili ulikuwa unapigana, toka tu usifanye hayo. Wakati gani ambapo mapenzi yetu yanakuwa na nguvu kuliko mapenzi ya Mungu? Mapenzi yako yanakuwa na nguvu kuliko mapenzi ya Mungu. Ikiwa Yesu mwenyewe anasema, lakini Baba ninaomba, lakini si mapenzi yangu bali mapenzi yako yatimizwe. Huo ni moyo wa kujisalimisha na kumwambia Bwana, si mapenzi yangu tena bali ya kwako yatimizwe. Si mapenzi yangu tena. Kwa hiyo tunapofanya mapenzi, mtu ambaye Roho Mtakatifu mwenye neno la mwisho ndani ya moyo wako ni yule ambaye anasema si mapenzi yangu, mapenzi yako. Kwa mapenzi yangu nisingekuja kwenye maombi. Nimechoka. Na kweli Mungu si anajua toka kuanzia asubuhi mpaka usiku, kuanzia mpaka sijapumzika. Lakini anasema si mapenzi yangu bali yako yatimizwe. Mapenzi ya Mungu yanapokuja, unaanza kumuomba, unaanza kunyenyekea, unaanza kushuka, unaanza kuanza kutafuta uso wa Mungu. Ni mapenzi ya Mungu, si mapenzi ya Mungu ya mimi. Mapenzi yako ungetamani upumzike, ulale, hayo ni mapenzi yako. Nani mwenye neno la mwisho? Nani mwenye neno la mwisho? Roho Mtakatifu au mapenzi yako? Mtu yeyote ambaye Roho Mtakatifu ana neno la mwisho, utasikia akisema, ikiwa Bwana huu mlango umefungua, si mapenzi yako, Bwana naomba ufunge. Ikiwa kuna jambo liko mbele yangu lakini si la kwako, Bwana naomba uliondoe, hata kama ni zuri kwa sura, si mapenzi yangu bali ya kwako yatimizwe. Kama si wakati wako, huu wakati uliopo si wa kwako, Bwana nipe neema ya kuvumilia. Mapenzi yako. Ule Mungu anakuambia Bwana, kwa dada na mama na kijana unataka kuoa, unakuwa tayari una mapenzi yako, lakini Roho Mtakatifu anakuonyesha hapana. Mwambie tu, ikiwa si mapenzi yako, nipe neema ya kuvumilia, nipe neema ya kuvumilia. Ikiwa mlango si wa kwako, Bwana naomba ufunge. Wangapi wataweza kusema hivyo? Amen, amen. Si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Tunaposema neno la mwisho, Roho Mtakatifu ndio neno la mwisho, linaonyesha nani anatawala. Yule mwenye neno la mwisho anaonyesha nani anatawala. Ikiwa uchungu, mwisho wa siku unakuwa na uchungu unakaa ndani yako, hiyo ndio inaonyesha sio Roho Mtakatifu anatawala moyo wako, ni uchungu. Kama kuna kiburi, unaona kabisa unasikia kujiinua, unajisikia kukasirika unaposawarishwa, unajua kabisa kwamba mwenye neno la mwisho ni nani hapo? Sio Roho Mtakatifu, ni kiburi. Kutokusamehe, unaona kabisa ndani yako kuna mtu umeweka, hutaki kusamehe, moyo wako unaotawala sio Roho Mtakatifu. Mwenye neno la mwisho ndio anaoamua, matokeo ya mwisho ndio yanayoamua nani anatawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapopata nafasi ya kulipiza kisasi, lakini Bwana Mungu akaamua usilipize kisasi, Bwana Roho Mtakatifu anatawala. Wakati una nafasi ya kulipiza kisasi na kulipiza kisasi, Bwana Roho anaotawala sio Roho Mtakatifu. Nani mwenye neno la mwisho kwako? Nani mwenye neno la mwisho kwako? Wakati tamaa inakuvuta, nani ana neno la mwisho pale? Ni mwili au ni Roho Mtakatifu? Na wakati tamaa inakuja, nani mwenye neno la mwisho? Ni mwili au ni Roho Mtakatifu? Ikiwa mwili ndio unaamua, ikiwa kabisa mwenye utawala hapo ni nini? Ni mwili, sio Roho Mtakatifu. Nani mwenye neno la mwisho? Wakati unatakiwa kusamehe, nani mwenye neno la mwisho? Ni maumivu au ni Roho Mtakatifu? Maumivu yako utaacha yachukue nafasi au ni Roho Mtakatifu? Nani mwenye neno la mwisho? Haya ni maisha ya kila siku, ni maisha ya wanadamu, ndivyo tunavyoishi. Kwa hiyo tukubali kumpa Roho Mtakatifu awe ndiye mwenye neno la mwisho. Warumi 8 mstari wa 5 na 6 anasema hivi: kwa maana wale wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale wafuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani. Neno la mwili, neno la mwisho ikiwa ni mwili, basi utaona matokeo yake. Utaona maumivu, utaona kutokusamehe, utaona majivuno, utaona uchungu, utaona umeweka mtu, utaona tamaa za mwili, utaona mambo yote ambayo mtumishi wa Mungu anazungumza hapa katika Galatia 5:19. Utaona yote hayo. Nini unatawala? Ni mwili, ndio unaoamua moyo wako, sio Roho Mtakatifu. Na ikiwa ni Roho Mtakatifu, utaona amani, utaona furaha, utaona kumtii Mungu, utaona utakatifu, utauona utakatifu. Nani mwenye neno la mwisho? Amua Roho Mtakatifu leo. Lakini kingine, mtu anaongozwa na Roho Mtakatifu, sio kwamba hutakutana na vita ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hiyo tunafikiri kwamba tukiongozwa na Roho Mtakatifu basi huwezi kukasirika. Tukiongozwa na Roho Mtakatifu basi kuna siku ambapo labda tamaa hali fulani. Tukiongozwa na Roho Mtakatifu basi si wakamilifu 100%. Utofauti tu na mtu anaongozwa ambaye asiongozwa na Roho Mtakatifu. Anaoongozwa na Roho Mtakatifu atashinda vita kwa Roho Mtakatifu aliyoko ndani yake. Hasira itakapokuja haitakuendesha, haitavuka mipaka. Tamaa hata kama itakani haitavuka mipaka, itakuwa ni ya kawaida tu, sio inakupeleka kwenye dhambi. Hasira. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu wa Roho hata ruhusu vile vita viamue mwisho wa maamuzi yake. Atakayeamua ni Roho Mtakatifu, ndio atakuwa mwenye neno la mwisho. Mtu anaweza akaishi hasira, lakini Roho Mtakatifu anambia nyamaza mwanangu. Anasikia uchungu, anambia Roho Mtakatifu anambia achilia. Sikia maumivu, Roho Mtakatifu achilia. Nasikia kutoka kumsamehe, ameniumiza sana, siwezi kumsamehe. Roho Mtakatifu anamwambia achilia mwanangu. Ndani ya moyo wako lazima 100% usiwe na kitu chochote. Roho Mtakatifu ndio atakuwa na utawala wa mwisho. Wagalatia 5:24 na 25 anasema na hao Wagalatia 5:24 na 25, na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuenenda kwa Roho ni kuchagua uongozi wa Roho Mtakatifu kila siku, hata pale ambapo mwili unakataa. Mwili unasema tofauti, lakini unaamua kuwa upande wa Roho Mtakatifu na si upande wa mwili. Wewe unatamani mwili ulipiza kisasi, wewe unatamani mtu kakunanika kushusha mshiku, ndivyo mwili ulivyo, lakini unaamua sasa kuwa upande wa Roho, kuongozwa na Roho. Amina. Ndio leo tumeenda kwa haraka haraka kidogo, karibu tunamaliza. Tuangalie sasa jinsi ya kumruhusu Roho Mtakatifu awe na neno la mwisho. Jinsi ya kumruhusu Roho Mtakatifu awe na neno la mwisho kwa haraka haraka.